Karibuni sana kwa kunitembelea. Kwanza niwashukuru. Mimi naitwa John David Mwambigija, maarufu sana Mzee wa Upako, mwenyekiti BAZECHA Chadema mkoa. Nafikiri kama ambavyo ilivyo ada, mnataka tuzungumze mawili matatu na uonaje uchaguzi mkuu ulio mbele yetu na uimara wa chama changu na tumejiandaa vipi kushiriki uchaguzi wenyewe. Sisi kama Chadema, mambo yetu au masuala yetu au ajenda yetu ya no reform no election iko pale pale, lakini si chama kichanga kwamba hata ukituambia kesho tufanye uchaguzi tutakuwa tujajipanga. Sisi madamu sheria na kanuni za uchaguzi zikirekebishwa, Chadema au kama chama chetu kitaingia kwenye uchaguzi. Lakini kama hali itaendelea hivi hivi, basi tusikilize kamati kuu itakuja na jambo gani, lakini kama chama sio rahisi tukashiriki uchaguzi kwa hali hii. Kwa mimi ambaye nimewahi kushiriki uchaguzi wa ubunge mwaka 2015 jimbo la Rungwe, na nilishinda, niliongoza kura za ushindi wa kuelekea kutangazwa. Returning officer alikimbia, alitangaza chini ya kivuli cha wanajeshi kutoka Mbalizi na jeshi la polisi. Sina hamu kushiriki uchaguzi ambao haujarekebishwa sheria. Lakini mtu kama hajawahi kunyang'anywa, alikuwa mbunge aidha wa viti maalum au wa jimbo, kwa bahati tu alitangazwa, na ukiangalia asilimia kubwa ndio ambao hawawezi kupumzika bila kugombea, wanatafuta njia nyingine nyingi, aidha kuhama chama au kwenda Chama cha Mapinduzi, kwa sababu aidha wanajua harufu na faida ya kuwa wabunge, basi wanatafuta kila aina ya upenyo wa kushiriki ubunge. Lakini kwa mtu ambaye hukuwahi kutangazwa umenyang'anywa, huu uchaguzi utasubiri sheria zirekebishwe, na uko tayari kusubiri. Aidha hata usiposubiri, usipogombea wakagombea watu wengine, basi wewe uwe mwanzo wa kutandika jamvi la kurekebisha sheria za kiuchaguzi na kanuni zake. Kwa hiyo kuelekea uchaguzi huu, mimi ninatamani na ningetamani kuona sheria zinarekebishwa ili vyama vyote vishiriki. Huwezi ukakitenga chama kikuu cha upinzani nje ya ulingo wa uchaguzi. Tutakuwa tunachekesha walionuna, tutaishangaza dunia, tutaishangaza Tanzania. Kwa hiyo enemies lazima kikaliwe kikao kuhakikisha Chadema inashiriki. Sidhani walioshikilia mamlaka wataona ni sahihi kwenda kwenye uchaguzi na vyama hivi vya kutengenezwa, vya kuumbwa umbwa, vyama ambavyo viko kwenye fresh, vyama ambavyo havijawahi hata kuwa na mwenyekiti wa serikali za mitaa au mjumbe wa kijiji, ukavihesabu kwamba na vyenyewe vina msururu wa kuchukua fomu za urais, utafikiri kitu chepesi kabisa. Mimi naamini hata pesa tu ya kuchukulia fomu ya urais wanachangiwa. Wanajijua kwamba hawawezi kuwa marais hata kupata kura 20 za kawaida, sio 20,000, 20 hawawezi kupata, lakini wana msururu wa kwenda kufanyaje? Kuchukua fomu. Tanzania tunashindwa kufikiria uhai wa taifa letu, tunafikiria zaidi matumbo. Tungeweza kuwa kitu kimoja wapinzani, tukaongea kwa lugha moja, tukaungana. Haviwezekani ndani ya vyama vyote ambavyo vinashiriki uchaguzi peke yake Chadema wakaiachia ndio inapambana kuhusu mabadiliko katika taifa hili. Wengine wanadhani Chadema isiposhiriki wao ndio wapata platform nzuri ya kujitambulisha ndani ya nchi hii, kupata madiwani na wabunge, kitu ambacho sio kweli. Kwa mimi nafikiri sheria zikibadilika, Chadema tuko tayari kuingia kwenye uchaguzi. Lakini isipobadilika, ndio hivi tunajihesabu wale ambao walikuwa wapinzani wa kweli kutoka kwenye mioyo yao na wale ambao walikuwa wachumia tumbo tu, wasakatonge ndani ya vyama hivi.
Ndio ambao unaona wanashindwa kuvumilia, wanashindwa kusimama na wenzao pamoja, wanakimbia kimbia kutafuta tu loophole, tu opportunity, tu kutaka kugombea. Tunashindwa kueleweka na tutachelewa sana Tanzania. Hatueleweki nini tunachodai. Huwezi jambo la msingi na kubwa kama hili ukaiachia chama kimoja ndio kiwe kinapambania mabadiliko. Mabadiliko haya si kwa sababu ya Chadema peke yake, ni kwa ajili ya faida ya vizazi vyote vinavyokuja na vilivyopo. Ni faida hata kwa wanachama pia wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tunapozungumzia namna ya kupata tume huru na mfumo mzuri wa uchaguzi, sio Chadema peke yake, bali na vyama vingine na CCM vile vile. Na umeona juzi kati hapa CCM ambavyo wanakosoana kuhusu utaratibu wa kwao wenyewe tu unavunjwa. Kwa hiyo mimi nafikiri ni jambo jema kama taifa tukae tukafikiria tuone namna gani tunauelekea uchaguzi huu. Lakini kabla sijaenda mbele tena, nichukue nafasi hii kuwapa pole wanachama wenzangu hasa wa mkoa wa Ruvuma, Songea pale kwa kufiwa na kamanda wetu mwanamuziki George MC Mwingira, ambaye mimi nimefanya naye sana kazi kwa karibu sana tangu akiwa kijana tulipoanza operation Movement for Change M4C Morogoro, akiwa kijana mdogo akiwa na Fulgence Mwanakotide, mimi ndo nilikuwa nazunguka kuplay zile CD zake za mwanzo kabisa, na hata Mbeya nilizitambulisha, ndo zikaanza kuelekea Iringa. Nimefanya naye operation Rupa, Chunya huko Rungwe. Kwa kweli nimesikitika na tumehimizwa watu wa Mbeya sana kifo cha huyu kijana wetu kamanda msanii wa chama nguli MC Mwingira. Kwa kweli niwape pole sana watu wa Songea, nikipe pole chama makao makuu wote, na pia nimpongeze Toa Mwaipaya kwa jinsi alivyoshughulikia jambo hili na kuchangisha michango kuhakikisha tunaenda kumsetili kamanda wetu mkoani Ruvuma kule, kijana MC Mwingira. Kusema kweli imetugusa sana kama wanachama wa Chadema. Ameondoka kipindi hiki kigumu ambacho jemedari na kamanda wetu mwenyekiti wa chama taifa Tundu Antipas Lissu Simba yuko kwenye kuta za magereza. Chadema haina mpasuko hata kidogo. Vinginevyo mipasuko mnakuwa muifahamu. Mipasuko tunayoizungumza inayokiathiri chama ni ile migogoro ndani ya chama kati ya mwenyekiti na katibu au katibu mwenezi au kurugenzi, hawaelewani. Kila mmoja anakwenda kivyake. Kuhama sio mpasuko. Hawa makanjanja wanaokimbilia chama kingine tuliyajua haya tulipokuwa tunaelekea kwenye uchaguzi, kwa hiyo tulijiimarisha. Kwani wengine walisema ingepita Mwamba mwenyekiti wa zamani Lissu asingekaa Chadema, na yeye alizungumza kwamba huyo bwana nikishaingia kamati kuu ya kwanza itamjadili, ikiwezekana atupishe. Akaenda mbele zaidi akamwambia Lema anaweza kufukuzwa na tawi tu pale Arusha. Kwa hiyo Lema pia asingekuwa mwanachama wa Chadema. Kwa hiyo ilijulikana, ndio maana zile kampeni zilikuwa za moto, zilikuwa zinaita kufa na kupona. Kwa hiyo haya tuliyajua kwamba kundi moja likishinda lingine litatetereka. Kwa chama kilijiandaa. Endapo kama Mnyika pamoja na John Heche au na Lissu hawaelewani, tungesema kuna mpasuko, lakini wako solid, wako compact, wako pamoja, hata wanachama wote. Hiki kilichotokea ni kujichekecha tu, yaani ni tenga unapoenda bwawani kuvuna samaki, kuna wengine wanaruka, wengine wanabaki. Kimejichekecha kama ng'ombe, tumetoa wale wasiokuwa na afya, wamebaki wenye afya. Chama kiko sawasawa, na sijawahi kuona chama kikiwa pamoja kama kwenye shida hii ngumu. Chadema wako compact, wako solid, wameshikamana sana, wamejisimenti sana katika mambo yao. Hawa wanatoka wanatoa pumzi tu, yani chumba kilijaa kama disco ilijaa, tumefunga madirisha sasa ndio kinapumua. Mtasema ni mpasuko, mpasuko namna gani? Chadema tunapitia uvuli ule tunaosema uvuli wa mauti. Yani sasa tunamaanisha zile kauli ambazo koma kamanda nikifa Nikanyageni maiti, songa mbele. Ndio hii sasa. Watu wamekufa, wamebaki vilema, wamekata tamaa ya kuendelea na siasa, wakina Mwamba, sisi tunasonga mbele. Hii aliiasisi mwenyewe Mbowe. Nikianguka mimi, nikiteleza, nikipunguza appetite ya kupambana, nikipigwa risasi, nikanyageni, nendeni, songeni mbele. Ndio hii tunasonga mbele sasa, baada ya kukata tamaa au kupoa kidogo. Kwa utasema kuna mpasuko. Haya tulijiandalia muda mrefu sana kwenye slogan zetu na swaga zetu tulizokuwa tuna mimina viwanja mbalimbali kushawishi wananchi watuunge mkono. Na wananchi wako na sisi Chadema. Hatuwezi kuwasaliti wananchi hata siku moja.
Kwenye aina za maridhiano, wako watu wanaamini kwenye maridhiano ya mezani, kuketi kama tulivyoketi hapa tunazungumza. Wako watu wanaona maridhiano ya mezani yamepitwa na wakati, sio wakati wa kukaa mezani tena. Wewe ni muumini wa nini kwenye maeneo haya?
Mimi siasa zangu, mimi sio mwanaharakati, mimi ni mwanasiasa. Unitofautishe kwenye engo hizo. Mimi naamini kwenye kuridhiana kwa kuzungumza. Ingawaje kwenye maridhiano kuna ugoigoi wa kutekeleza kwa sababu hakuna madhara na kusukuma. Watu ngumi zinawasukuma, mauaji yanawasukuma kukaa meza moja. Sasa mimi huko sitaki tufike. Nitaka tuzungumze, na ndio maana nimewaambia viongozi wa dini, tokeni na ninyi liponye taifa kwa kuzungumza. Sasa mnaponya kitu gani ambacho sasa kama wananchi wenu wanakufa, wanatekwa, wanafanya nini? Wakiandamana haramu, mnamhudumia nani? Mnaomhutubia au mnaomtolea huduma ya kiroho yuko wapi? Kwa sababu ni wananchi hawa hawa ndio wenyewe kushiriki siasa, hawa ndio wanaenda kanisani. Kwa mimi nafikiri mimi ni muumini wa kusema lazima tukae tuzungumze. Sisemi lazima tuchukue panga tupigane, huko mimi siko. Kwa nafasi yangu ya BAZECHA mkoa ni hekima. Kwa hiyo hekima haikuambii ushike panga ukapigane, itakuambia kaa muridhiane. Ndio ninachozungumza, ndio ninachokizungumza. Ingawaje maridhiano yanaleta ugoigoi wa mtu kujivuna kwamba mimi siwezi, kwa sababu hayana shinikizo linalokufanya ukubali kukaa.
Madai ya upande wa pili wenu, wapinzani wenu kwamba wapinzani wenu na wengineo kwamba Chadema mnagoma ama mligoma maridhiano ya mezani ni ya kweli?
Sasa maridhiano ambayo hayana mwisho yanadharau ndani yake, na yenyewe sio maridhiano. Kwamba mnapanga mnakubaliana jambo kwamba litatekeleza litekelezwe, hayo ni maridhiano ya kihuni.